Project ya Lambalamba imetembea, imetembea. Umeona ingia trend namba 2, namba 1 mpaka namba 2 vile. Ikaja namba 2, namba 3. Of course ni imetembea. Maana Lambalamba imekuwa kama mziki sasa. Sio comedy. Imeenda hivyo. Mimi na imani ni Mungu tu ameamua kubariki kazi tunazozifanya. Ndio zimeenda, kwa sababu kuna kazi nyingi tumefanya na zimeonekana. Lambalamba imekuja. Yaani sijui nisemeje, lakini ni Mungu ameamua kufanya hicho kitu kiende.
Project ya Lambalamba ni project ambayo imefanya vizuri sana na watu wameipokea kwa ukubwa zaidi. The way pia tumeshindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kimepita hapa, ila tunataka kuelewa kwanza. Vai, unaweza ukatuambia nini labda kuhusiana na hii project ya Lambalamba ilivyokuwa viral, imetembea sana, watu wameiona sana, labda kwa upande wako pia na wewe ulionaje labda kitu kama hicho, au ni kitu gani labda uliona kwamba project hiyo ikatembea sana, mbona itembea sana hivyo?
Project ya Lambalamba imetembea, imetembea. Umeona ingia trend namba 2, namba 1 mpaka namba 2 vile. Ikaja namba 2, namba 3. Of course ni imetembea. Maana Lambalamba imekuwa kama mziki sasa. Sio comedy. Imeenda hivyo. Mimi na imani ni Mungu tu ameamua kubariki kazi tunazozifanya. Ndio zimeenda, kwa sababu kuna kazi nyingi tumefanya na zimeonekana. Lambalamba imekuja. Yaani sijui nisemeje, lakini ni Mungu ameamua kufanya hicho kitu kiende. Kwa sababu hata tungepambana kiasi gani kufanya, yeye asingenyoosha kidole, isingeenda, ingekuwa nothing. Kwa hiyo ni Mungu tu aliona sasa iende hivyo, watu wamesupport, pia mashabiki wamepoteza muda wao kuangalia. Sio kitu kidogo mtu kuweka MB zake angalia Lambalamba, sio kitu kidogo pia. Kwa hiyo I know ni Mungu tu amefanya iende. Pia wachezaji tulijaribu kubeba uhusika, tumeuvaa uhusika tena sasa kicheche. Tulikuwa watu wengi, afu kila mtu alivaa karakta yake kadri anavyoiweza. Ndio maana kitu kimeenda zaidi. Tumejaribu kuvaa uhalisia hivyo yani.
Okay, kuna watu wanashindwa kuelewa how labda haijawahi kutokea nye labda kufikiria kwenda kwa sababu sasa hivi nye mnatumia platform moja ambayo ni YouTube, so labda hamjawahi kufikiria labda kwenda kupeleka Azam, kupeleka wapi, labda hamjawahi kufikiria kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa why mnatumia platform moja.
Hapana, hivyo vitu vinafikiriwa au vimefikiriwa. Ni zile tu process. Unajua mbuyu haukuanza kama mchicha. Umeanza kama mchicha. Kwa hiyo tupo kwenye hizo process. Japokuwa hazitachukua muda mrefu kwa sababu management yangu pia iko vizuri. Nao imejiandaa hivyo kwamba tunaingia sasa, tunaingia kwenye ma TV, tunaingia sijui kwenye ma CD ili kazi zetu ziende hivyo zaidi. Kwa hiyo tutafikia tu huko, japokuwa sio kwa urahisi, ila tutafika. Hivi karibuni I think tutaanza kuposti.
End of the day kwamba kuna wasanii ambao wanajilinganisha sana na kusema kwamba labda wao wanakupiku. Dai kwamba labda unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na hivyo?
Kupiku
Yeah, like kwamba wanakuzidi wewe upo down nini vitu kama hivyo.
wananizidi kivipi yani?
Yaani labda katika action zile, unaona mtu labda unapewa sini labda unaitendea haki, wewe labda unaweza kuzungumza nini? Like kwa sababu tumeongea na watu wengi sana na labda hicho kimesemekana, kuna wasanii wa timu pinzani, si unajua ni timu kama pinzani hivi, labda ukiwa huku na huyu yuko huku, labda unaweza kuzungumza nini labda kuhusiana na
Mimi sikatai kwamba kuna wasanii ambao hawanipiti. Wapo wengi, wengi, na naimani kuna watu wana talent kubwa kuliko mimi. Lakini mimi naamini kilichokuwepo ndani yangu. Naamini nafanya kitu tofauti. Huyu yaani mimi nikilia na akilia mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kama wanasema wananipiku, na mimi pia natamani nipambane nifike stage waliokuwa nayo au niwapite zaidi. Kwa hiyo sio kitu kibaya kumpiku mtu. Unajua sio kitu kibaya. Yaani sio kitu kibaya kabisa. Ukiwa namba 2 utapambana uwe namba 1. Kwa hiyo at least wananipa chachu na mimi ya kupambana. Kumbe hapa natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi. Lakini haini stress kwa sababu mimi nafanya kitu kilichokuwepo ndani yangu. Yaani uwezo wangu unaniambia nifanye mpaka hapa. Yes, alafu mashabiki ndo wanakuwaga majaji wa kweli. Alafu shabiki ndo jaji wa mwisho. Kwamba shabiki hajawahi kukuona, hakujui, yeye ndo anakomentigi kweli. Kwamba umezingua na kwamba umezingua.
Yes, kama Jojo vile, labda wewe unamuonaje kwa upande wako?
Basi nimekuelewa. Unajua Jojo jana nimeongea naye akaniambia, mwanangu nimefanya interview.
Nikwambia
Basi nimeelewa ni wewe. Niliongea naye jana, Jojo akaniambia, mwanangu nimefanya interview, nimesikia umeniponda kishenzi. Mimi nimekuponda. Wapi? Ni interview say, mbona mimi sifanye interview hivyo nikaulizwa kitu chochote kuhusu wewe? Kwa hiyo nimeelewa. Itakuwa ni wewe brother. Kaniambia nasikia unasema wewe una uwezo mkubwa kupita sisi sijui nini. Nikamwambia say, unanijua siwezi kuongea vitu kama hivyo. Nimetoka kucheza tena sasa hivi. Ananiambia sawa star, ni ile imemuumiza, lakini mimi sijawahi kujilinganisha na mtu yoyote. Alafu sijawahi kujitofautisha kwamba mimi nina uwezo kupita watu wengine, kwa sababu ukimwangalia Jojo ni mtu ambaye nimemkuta katika industry. Watu wameweza kumjua Jojo kuliko mimi. Kwa hiyo mimi na imani kila kitu ni upepo, kwamba Jojo alipita na mimi nitapita, atakuja mwingine atapita, hivyo.
labda katika hizi genge tofauti, like tuna Mkojani Genge, tuna Clam Vevo, lakini pia tuna Shadow Boy na pia tuna katika hizo genge labda na Kicheche Comedy, labda katika hizi genge wewe unaonaje wewe katika mabinti ambao kwenye hizi genge, wewe labda uwezo wako labda ulionao, kwa sababu kuna wengi sana ushafanya nao na ukaona kwamba wao wana kiwango gani na wewe pia una uwezo gani, labda wewe unaonaje labda performance yako na performance yao? It means labda wewe huko juu yao kweli. Tuongee kwanza ukweli, lakini Vai.
Ukweli kabisa, yani ukweli ukweli nikiongelea hapa naweza nikaonekana mnafiki, ila mimi sifuatilii watu ambao wapo kwenye game tofauti na mimi. Mimi mtu ambaye namwangalia ni yule ambaye ameenda, naona kabisa huyu ana vitu naweza nikaiba. Yaani watu ambao mimi nawafuatilia ni akina Lupita Nyong'o. Yaani ukiniambia kwenye kwa clam hakuna mtu ambaye ananifanya nimwangalie. Labda ni ile kimetokea sisi tuna share clip, mtu anaangalia clip kafanya vizuri, kafanya hivi, unachukua. Yaani siwagi attention kufuatilia wadada wao wa industry yangu kwamba amefanya hiki, amefanya hiki. Ukimwangalia Jojo nilianza kumuona kabla ya, na pia nilikuwa napenda uigizaji wake kabla hata sijaingia kwenye sana. Nilisema sasa napenda huyu dada anachokifanya, yuko serious hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini katika uwezo wao na mimi naamini katika uwezo wangu. Sisemi kwamba mimi nawazidi uwezo, hapana. Kila mtu ana talent yake. Mimi nikisimama nikilia na Jojo akilia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wengine wana talenti zao na mimi na talenti yangu. Siwezi kujilinganisha na mtu yeyote yule.